Ukiangalia hili daraja kama unavyoliona limetumika kwa zaidi ya miaka yote ya uhuru wetu mpaka leo tunapokuja kupata daraja la ukombozi ambalo litawasaidia wananchi hawa. Niwaombe Watanzania wenzangu, kilichobuniwa na serikali nia yake nzuri kabisa ni kuja kuondoa matatizo. Pale kwenye kasimu kako pale ukiweka kavocha tutachukua shilingi 100 kwenye kiwango tofauti tofauti mpaka hata 10,000 kulingana na ukubwa wa hela yako. Lakini zile fedha zote zinakuja kurudi barabarani zitutengenezee miundombinu ya kupitishia mazao yetu ili yafike sokoni. Na kama mnavyojua adha hii, wagonjwa waliokuwa wanasafirishwa ilikuwa mkifika hapa sasa mnabeba machela na wengine wamenusurika.
Lakini wagonjwa pia.
Kama mwaka jana hapa kuna mwalimu mmoja anayefundisha huku alidondokea kwenye maji na pikipiki lake, ikawa ni kumnusuru ni kwenye shida. Sasa tunakwenda kupata ukombozi. Tukisikia watu wanaolalamika lalamika, wasaidieni kuelewa kwamba fedha ile inarudi kwa Watanzania wenyewe. Na mpango huu ni kwa sababu hatuwezi kuendelea kuijenga nchi kwa hela za kuombaomba, bora tutumie rasilimali yetu tulionayo. Kwa hiyo zile fedha tunazokwenda kuchangia kwenye vocha, kwenye kutuma M-Pesa, kwenye mafuta, ndizo hizi zinazorudi hapa. Na nataka niwaambie wananchi wa Kavuu, mpaka tuliposimama hapa, ofisi ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu imeshanikabidhi fedha zinazoenda kuanza kazi ya ujenzi wa daraja lile la Mwamapuli tulilojenga kwa muda, tumeweka vyuma pale. Tayari nina shilingi bilioni 4.9 ambazo zinakwenda kusimama pale. Lakini kama haitoshi, mwishoni mwa bunge hili mlisikia wabunge wote tunapewa bilioni moja moja. Zilitangulia milioni 500 ambazo tunaimarisha mji makao makuu ya halmashauri pale. Lakini hizo nyingine zinakuja tena kutumika kwa ajili ya kuibadili jimbo letu la Kavuu ambalo ndugu wananchi, Mheshimiwa Ummy amesema sasa kwa nini liendelee kuitwa Kavuu alafu halmashauri ya Mpimbwe? Bora na jimbo liitwe nini? Mpimbwe, ili liwe linatafsirika vizuri kule. Kwa hiyo tunakwenda kufanya michakato.
Je, fedha hizi tunazotozwa zitakwenda kweli kutumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa? Hilo ndio kubwa ambalo tunatakiwa tujadiliane. Lakini kwamba hizi fedha hazina maana, na mimi niwatoe wasiwasi. Tumeona hapa, tumefika Mpimbwe, daraja hili ni la mbao, tunaenda kuweka daraja la kudumu. Kwa mimi niwaombe sana Watanzania kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita ili tuweze kwenda kuboresha miundombinu ya barabara za vijijini. Tuwaonee huruma wananchi wa vijijini wanaopata shida ya kusafirisha mazao yao, wanaopata shida ya kusafirisha wagonjwa na wanafunzi, lakini pia kwenda kwa shughuli zao za kila siku. Mimi naamini suala hili wataona matunda yao. Kama mwaka mmoja una bilioni 322, miaka minne tunakwenda kupata bilioni ngapi?